Naitwa Tajiri Nandi. Nandi, wewe ni mtu ambaye umekuwa unasapotiana na Uncle T katika vitu mbalimbali. Kwa hiki ambacho amekifanya leo Uncle T na Genge Huru, una kitu gani cha kuweza kuzungumza? Una kitu gani cha kuweza kumwambia?
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina cha kumwambia sana kiukweli. Twalibu anapambana sana. Tunaongea usiku wa manane, anaweza kanipigia saa 9 usiku ananiambia nina idea hapa. Saa 9 usiku. Mungu ambariki kiukweli. Si vijana sasa hivi tunapambana sana kwa sababu tuna ndoto ambazo ni kubwa zinatuelemea, tunakokotoa sana usiku mchana. Mimi nikwambie tu umeweza, yani umeweza sana. Mungu akubariki, uendelee kufanya vizuri, ufanye biashara zako. Najua hii ni moja ya biashara zako, una ndoto nyingi, tunashare vitu vingi, una mengi makubwa sana, na kuombea uyafanikishe inshallah.
Amen.
Yes, so huyo alikuwa ni Nandi the African Princess.
Pita huku, hebu njoo.
Jamani, jamani, TANESCO.
Ni TANESCO ni huyu fundi alikuwa na mapepe.
Chris.
Yaani leo TANESCO si mimi nimewakosea. Kwa nini kwa ile shida toka asubuhi?
Jamani, tutaendelea hata bila maiki.
Sio tuone generator mimi.
Sauti yangu nadhani inasikika vizuri kabisa.
Mwite uncle.
Naomba sasa ni Uncle T.
Eh.
Hebu sogea hapa kwenye Genge Huru. Uncle T na wamekuwa wanasapotiana sana, ni marafiki wa muda mrefu. Natamani kusikia Uncle T, I mean Nai pia akiweza kuzungumza neno kwa Uncle T kuhusiana na Genge Huru.
Hello, darling. Congratulations. Hongera sana.
Thank you so much.
Oh.
Nai, una kitu gani cha kumwambia Uncle T kuhusiana na biashara hii mpya?
Aha. Kwanza nimpongeze sana. T ni mtu ambaye Mungu amembariki maono mengi sana ya kupambana na kufanya vitu vingine vikubwa. So mimi nimpongeze na nimwombee azidi kufika mbali kwa sababu ni kijana ambaye anapambania ndoto zake, ana idea mengi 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 mengi. So nakuombea rafiki yangu, Mungu akukinge na hasad, uendelee kufika mbele, usonge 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 usonge. Yeah, I love you so much. Oh baby. Mwah, mwah, mwah. Jamani, mnunue nyanya huko.
Haya. Jamani, naomba sasa nimwite Tessy Chocolate. Yeye pia aweze kuzungumza neno kuhusiana na Genge Huru. Ana kitu gani cha kumwambia Uncle T katika biashara yake hii mpya? Tumezoea kumuona kwenye masuala mazima ya urembo, lakini sasa hivi ameingia kwenye biashara nyingine
Ya tofauti ambayo naamini watu wengi pengine hawakuweza kutegemea kuona Uncle T anaweza akafanya kitu kama hiyo.
Habari zenu?
Poa.
Mi naomba kumwongelea T kwa vile ambavyo mi namfahamu. T ni mtu ambaye sio mwenye kukata tamaa. Kuna kipindi nishawahi kumpigia simu, alikuwa anapitia changamoto, akawa anajaribu kuongea na mimi kwenye luxury yangu. Nikamwambia T, always unasema if it's not
If it's not big, go home.
luxury.
I'm out now.
Nikamwambia Mungu anakuandaa kufikia kile ambacho unakisema kwa sauti, na Mungu amekufikisha. Kwa hiyo T ni mtu ambaye naamini tutaendelea kumwona anafanya mambo mengi zaidi ya T Luxury, zaidi ya Genge Huru, kwa sababu ni mtu ambaye you're very smart.
I am very fine. Yes.
He's very smart and he's very humble. Ni mtu ambaye anasikiliza na ana upendo. Kwa hiyo mimi I'm very proud of you na nakuombea sana. Mungu azidi kukufungulia kwa sababu tunahitaji watu wenye mioyo kama yako wapate zaidi ili waweze kuwafikia wengine. So yeah, I'm proud of you na hongera sana.
Oh yeah, so nimeona watu wengi wako hapa wamekuja kumsapoti Uncle T. Namuona Kitasa. Ehe, naomba nimwombe Kitasa pia aje hapa kuweza kuzungumza neno kuhusiana na Genge Huru. Ana kitu gani cha kumwambia Uncle T katika biashara yake hii mpya ambayo leo rasmi imeweza kuzinduliwa, na unaambiwa kwamba hili ni genge huru ambalo unaweza ukaagiza bidhaa zako zote kwa ajili ya matumizi ya nyumbani ukiwa nyumbani kwako umelala. Yaani wewe kazi yako ni moja tu, kutoa oda na unafanyiwa delivery ya oda yako kwa uaminifu mkubwa kabisa mpaka nyumbani kwako. Kitasa, Kitasa, karibu. Kitasa, una kitu gani cha kumwambia Uncle T katika jambo lake hili ambalo amelifanya?
Usinichape. Kitasa, ongea hapo.
Kuongea public uwezi. Sema hapo. Sogea. Ongea tu.
Ongea. Geuka, ongea.
Jamani, haya, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kikubwa mimi ninachojua Twalibu, mimi namuitaga mara nyingi Twalibu. Twalibu ni mpambanaji sana sana sana, toka alikuwa anatoa nguo pia mpaka anafanyia vya kwenu. Muongo huyu naye, ila nao Mungu kamgeuza. Mnaambiwa hivi, amini kwa kile ambacho unakifanya. Dream zake kila anachukua ambacho anakiota Mungu kamjalia. Hongera sana. Mwenyezi Mungu akuongezee. Kwa ulipofika ni padogo, akupandishe pakubwa zaidi na zaidi inshallah. Sina mengi, ila kikubwa tu dua zangu Allah akuongoze kwa kila ambalo unalihitaji kwenye maisha yako lenye heri. Au kuna lingine tena?
Naomba maiki yako.
Asante. Jamani, unaruhusiwa kuendelea kushop, kununua chochote ambacho unakihitaji kwa ajili ya matumizi yako nyumbani.
Chini hapa kuhamisha.
Ehe. Yes. Kwa hiyo before tujashuka pale chini, naomba sasa Uncle T aweze kuzungumza neno kwa ajili ya watu ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kuweza kumsupport, lakini atupe utaratibu pia wa kile ambacho kinaenda kufanyika pale chini.
Wapenzi wangu, karibuni sana. Hapa leo tunakula, tunakunywa na tunakunywa juu, tunakunywa na chini. Mimi hizi shughuli ndogo ndogo sijawezaga kufanya na siwezi. Hapa chini ndo juu ndo tumeanza, tuna shop. Tukimaliza kushop chini tunaenda kuchezea hela hapo vizuri na kutakiwa itumike. Kwa hiyo yani ni morning.